Yes, ebana mambo vipi? Hope uko poa, na kwa upande wangu mimi nikwambie niko salama sana. Bila kupoteza time, karibu sana tuendelee kuchakata story mbalimbali. Juma Lokole bila uoga amlipua Wema, mchana makavu ajitambui, hataki kazi anajuza mpaka Hamisa Mobetto. Anapewa maua yake na Lokole. Haya, mambo yamekaaje? Huyu ni mtangazaji lakini pia ni mwanamitandao ya kijamii, anaitwa Juma Lokole. Yeye anatoa uvivu wake moja kwa moja kwa Miss Tanzania wa mwaka 2006 hivi, mwanadada Wema Sepetu ambaye huyu ni rafiki yake pia Juma Lokole. Na Juma Lokole ameweza kuweka wazi kuwa alimpatia kazi Wema ya kwenda naye pamoja nchini Kenya ambapo alitakiwa kurudi Januari 21 siku ya jana I think, lakini baada ya kurudiana na Whozu hakuonekana eneo la kazi. Kwenye mahojiano ama interview unaweza kuita ambayo alifanya na Sarafina GR, bana Juma Lokole ameweza kuongea kwa hisia kali kabisa akisema kwamba Wema amemkosea sana na anajutia kumpa kazi hiyo, bora angempa Kajala kazi hiyo, huku akisisitiza kuwa mastaa wa Tanzania watabaki kuyaona mafanikio ya Hamisa Mobetto na Nana Dolls sababu wanaziheshimu sana kazi na hawaachi kazi pia. Kazi ni kazi, wanapiga kazi. Bana Juma Lokole ambaye ni rafiki wa karibu sana na mwanadada Wema alifichua jambo lingine kuwa Wema kwa sasa na Whozu wamerudiana tena, na Wema akiwa na kihela kidogo tu hakubali kutoka ndani na anakuwa mtu wa kuridhika na maisha, na ndio maana amezidiwa sana, huku akimuita fungu la kukosa. Bana Juma Lokole ameeleza kuwa alimpa Wema dili hilo la kazi na bei ya kazi Wema Sepetu alipanga mwenyewe na mpaka tiketi ya ndege pia kwa ajili ya safari walipewa. Ile Wema aligoma kushika simu wakati wa kazi ulipokuwa umefika, na alipata taarifa kutoka kwa Aggrey kuwa Wema yupo ndani na bwana mkubwa Whozu. Bwana Juma alifichua kuwa kwa sasa Wema na Whozu tayari wamekwisha kurudiana na wako kama zamani, lakini pia mwanamitindo huyo aliwataja Hamisa Mobetto pamoja na Nana Doll kama mfano mzuri kwa mastaa ambao wanajitambua nchini Tanzania. That was pia wako mbele kila wakati katika mafanikio. Sasa mpaka sasa Wema Sepetu hajatoka na kujibu kauli za Juma Lokole hadharani, wala Whozu mwenyewe hajazungumza chochote na kusema chochote katika sakata hili ambalo sasa hivi linaonekana pia kwa make headline. Sasa je, Wema anaishi maisha anayostahili? Weka komenti yako hapo na mambo kama hayo sitaweza kuangazia kwa wakati mwingine. Hili limekaaje kwa upande wako?